Togo pesa. Na mimi ni mtetezi ya wanyonge, na ninasema hii bunge la wananchi Embakasi Central itaendelea, wapende wasipende, na ni hivyo, there is no comeback. Tulikuwa tunatishiwa maisha wakati wa Kenyatta, tulikuwa tunatishiwa maisha wakati wa Moi. Baba Raila Amolo Odinga akakuja kati akaneutralize vitu kupitia Kibaki. Constitution 2010 bwana, we are here and nobody will bother us, nobody will shake us, nobody will threaten us. Kama hao viongozi wana feel kufungua bunge la wananchi is a threat to them, let them come here, watuambie tumewakosea nini, makosa gani tumefanya tukiwa tumekuja kutoa maono yetu hapa kama wananchi wa eneo la bunge la Embakasi Central. Sisi tunaongea masuala yetu. Tumeguza kitu ya mtu?
Hakujaguza.
Tumeiba kitu ya mtu?
Hakuna.
Tumeibia mtu?
Hakuna.
Bwana, you will not threaten us. Nataka kuongea na Mheshimiwa William Samoei Ruto. I know you are the right jumbo jet that will take Kenyans to Singapore. Na hiyo mambo ya Singapore ndio hawataki. Mimi nataka nikuombe hivi. Tafadhali, hata kama ni kuku, hata kama ni kondoo, hata kama ni ng'ombe aina gani, sponsor huyo ng'ombe akuje asimame kama MP hapa Embakasi Central, tutampigia kura na tutaensure ameingia kwenye eneo bunge la Embakasi Central. Tumechoka na Mejja Donk. Tumechoka na uongozi yenye inatupatia just bursary ya 5000 na wanawake wanalala kwa baridi. Bursary inatolewa na magoons ndio wanapanga laini. Sasa hii unasikia magoons wamepeleka washaorudisha forms. Wao ndio wana benefit. Ukienda Kasarani, bursary ni 10,000. Kwani wale wanapewa pesa ngapi na Mejja Donk anapewa pesa ngapi? Anakalisha wanawake wanaume wenzake wanakaa kwa baridi, wanavaa koti kubwa kubwa, sijui masweta 20, wanangojea shilingi 5,000. Kwenda kabisa. Tumechoka. Kwani kukuambia ni nini? Ukipenda uje unishike. Hata utakuwa umenisaidia kwa sababu nimechoka na uongozi wako. Ha? Kama umesikia bunge la wananchi Embakasi Central limefunguliwa na wewe ndio mbunge, mbona usikuje ututembelee, usikie maono yetu ni gani na kwa nini tumeamua kufungua bunge la wananchi hapa Embakasi Central? Alafu unasikia mwingine anakuja ananiambia ati tuende Jacaranda. Kwani Jacaranda iko eneo bunge gani? Pale ni Embakasi East.
Sisi tuko Central.
We cannot take our bunge there, but we shall stay here. Whoever thinks that he owns this land, let him or her produce the title deed.
Thank you.
Ukifikiria hii ni shamba yako, tulete title deed. Wacheni kupima watu bangi bwana. Kwani nyinyi ndio mnavuta bangi gani ama sigara gani mnavuta yenye hatujui? Hapa eneo bunge la Embakasi Central, ongea usikike. Ningependa kuwaita wana Embakasi Central wote, yeyote ambayo anafinyika kimaisha, yeyote ambayo anaona serikali ya William Samoei Ruto haimpeleki vizuri, yeyote ambayo anaona serikali ya William Samoei Ruto imemkandamiza kwa njia yoyote, leta maono yako hapa, watu wote waweze kusikiza.
Yes.
Kama unaona MCA wako hafanyi kazi, saa hii tumefungua hii bunge la wananchi hapa. MCA wa Komarock Ward ako. Asha hata zungumza na president. Asha hata kuja kufanya uchunguzi hapa. Hawa wenye wameleta bunge hapa ni akina nani na maono yao ni nini? Ha? Ati sasa sisi tutoke kwetu tukuje tutoe maono yetu alafu tunazuiliwa. Bana, hiyo ni Kenya ya kitambo. Hiyo ni Kenya ya kitambo, sio ya Kenya ya saa hii. Kenya ya saa hii inalindwa na constitution, sio mtu binafsi, sio mtu kuamka asubuhi alafu anasema wakifika hapo mwafukuze. Mwafukuze waende wapi? Mnataka tufukuze tuende wapi? Bana, hapo nimetokea. Mejja Donk, ukifeel tumekukosea, Kwa njia yoyote kupitia hii bunge yenye imefunguliwa hapa Embakasi Central, tafadhali tafuta viongozi, ukae na wao chini, wakuelezee ni kwa nini tumeamua kukaa hapa, tutoe maono yetu. Sisi hatuna vita na mtu, hatuna vita na mtu, sisi hatuna vita na mtu, lakini ukitumwa kama goon ukuje uguze mtu hapa, baba, hiyo ni msalaba yako. Sisi ndio tutakushika tukupeleke station ufinywe makende huko, hatutajali. Maisha ni yako, akili pia ni yako. Kama unaona viongozi wanaweza kukutuma ulete visirani kwetu, bwana, sisi ni watu wa amani. We are not here to fight anyone. We are not here even to fight the government. Sisi kazi yetu ni kukosoa serikali, tumwambie serikali hapa imefanyika vizuri, hapa imefanyika vibaya. Wacha niingie mada yangu ya leo. Ninaona watu wengi wanaongelea hii issue ya mheshimiwa huyu wa former MP wa Rarieda, Raphael Tuju. Mheshimiwa William Samoei Ruto, wewe ni rafiki yangu tena sana, na tafadhali mimi ningependa upeleke Mheshimiwa Raphael Tuju pole pole. Kwa nini nasema hivyo? Tunajua watu wako na deni. Hata mimi vile ninaongea hapa ninajua niko na deni. Yeyote ako na deni. Hata serikali yako William Samoei Ruto, serikali yako iko na deni. Ha? Kama unataka kutuma goons kuvamia wale ambao wako na deni, hata sisi tutatuma goons State House ili ulipe deni ya serikali. Basi yeyote ambayo ako na deni, mbona asipewe timeline ya kulipia? Uone amekubali ama hajakubaliana nayo. Sisi ninasema hivi, tafadhali punguza pressure yenye unapeleka nayo Mheshimiwa Raphael Tuju. Punguza hiyo pressure. Ule ni mzee. Hivi karibuni sisi kama jamii ya Wajaluo ndio tumekuwa na state funeral ya kumzika Baba Raila Amolo Odinga. Saa hii hatutaki pressure iue tena Raphael Tuju wetu. Hao ndio sasa viongozi wenye tunaona tunaweza kimbilia kwao, watupatie hekima na wisdom, watupatie knowledge jinsi ya kuishi kwa hii siasa, kwa sababu wao wamekaa kwa hii siasa, wanaelewa mpaka amekuwa Secretary General wa Jubilee. Hata kama alikuwa amekukandamiza kwa njia moja au njia yoyote, tafadhali mimi wacha niombe msamaha kwa niaba ya Raphael Tuju, umsamehe. Nikimalizia, watu wa Sifuna, naona mnaelekea kwa njia baya, na hii njia yenye mnaelekea ndio inaenda hata kucost huyu mheshimiwa Mejja Donk hadharani. Wacha niseme saa hii kuna clip yenye ina rotate kwa social media, Mheshimiwa Babu Owino akiongea na Rigathi Gachagua akimuita ati baba. Bana, Mheshimiwa Babu Owino, Gachagua amekuwa baba yako lini? Ha? Hapana. Wacha tu nikuulize. Mimi ni Mjaluo kama wewe. Mheshimiwa Babu Owino, Gachagua wa Mount Kenya. Ai! Mwenye yani Gachagua of all Kikuyus. Bwana, Wakikuyu wamekuwa watu wazuri. Wakikuyu wamekuwa watu wazuri except Gachagua. Ukweli usemu. Mimi sina shida na Wakikuyu. Kwani niko na shida na Wakikuyu? Na Baba Raila Amolo Odinga ndio alisimama akasema Kibaki tosha. Tuo tu. Kwani baba alikuwa mjinga? Na naweza mchukia Mkikuyu na baba yetu Jaramogi Oginga Odinga alisema haezi kuwa president until Kenyatta atolewe gerezani. Kwani Jaramogi Oginga Odinga alikuwa shetani? Ha? Wakikuyu si watu wabaya, lakini Gachagua hapana. So Babu Owino, kama unasema ati unaita Gachagua.